Tayari tuko na Mr. Blue Byser Babylon Bees. Byser, karibu sana mzee wangu.
B Byser.
Sana, shukuru sana.
Najua imekuwa muda mrefu kidogo hujaingia humu ndani. Una muda gani?
Bana, sasa hivi mara mwisho nilikuwa niko na wewe hapa.
Yeah, of course, yeah, almost mwaka kasoro.
Mwaka unafika, kama mwaka sasa, sawa sawa.
Ni muda mrefu sana. Juzi kati niliona unafanya birthday party ya mkeo.
Ndio.
Unaweza kutuambia hilo kidogo na mlisherekea vipi, ilikuwaje? Maana huu ni wakati wa kuwapongeza wale ambao wanazaliwa tarehe kama ya leo.
Ni kweli juzi mke wangu ametimiza miaka 31 na pia tumetimiza miaka 15 ya mapenzi mimi na yeye. Yeah, kwa hiyo tulisherekea kwa njia ya kawaida tu kwa sababu hamna furaha nyingine zaidi ya mimi na yeye na watoto wetu kuwa pamoja.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo tulifanya hivyo tu.
Kwa nini haikuwa ile party kubwa kama ambavyo tunaona wengine huwa wanafanya, hasa watu maarufu?
Watu maarufu. Kusema kweli mimi nisingekuwa, mimi sipendi publicity kusema kweli, nisingeimba, ningekuwa mtu wa kawaida sana. Kwa hiyo hata harusi yangu ndio maana Dula mimi na yeye
Hiyo sasa hivi baada ya kukua ama wakati umri fulani hivi ilikuwa hatari kabisa.
umri fulani hivi ilikuwa ni hatari katika mambo mengine,
Huku nywele za blue, huku nyekundu.
lakini kwa sijaoa bado pale.
Of course, yes.
Kwa hiyo kwenye hili kidogo nimeona iwe private, na kwa sababu ya najaribu kumweka mbali sana mke wangu na kitu ambacho anafanya.
Wanasema mkeo amevumilia mengi sana kwako mpaka kuhakikisha umebaki nyumbani na umekuwa mume na baba bora wa watoto wake.
Ndio. Sahihi. Sahihi.
Unaweza kutuambia kidogo ni nini mlipitia pamoja?
Kabla ya kuzaliwa mtoto wangu wa kwanza, ina maana ile mimba ya kwanza, tayari mimi nilikuwa na date na wasichana watatu ambao yeye wote anawajua.
Do.
Na ilikuwa kama tayari washakubaliana na hilo. Wote hao watatu. Kwa hiyo ni moja ambayo aliopitia ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yake, kwa sababu ilibidi nichague kati ya hao watatu na nikamchagua yeye.
Nice.
Sikupenda hiyo story iwe hivyo kwa sababu unamweka katika makundi kama nyanya, umeelewa? Lakini ndo tulipotokea na ndo historia yangu ilikuwa, nilikuwa kijana ambaye nimepata umaarufu mdogo sana, starehe nyingi, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kidogo.
Dogo sana.
Yeah.
Haya, Byser amekuja na Puza. Hii ni Puza.
Yeah, Puza niko naye bwana.
Unajua hili jina kidogo mwanzo lilikuwa linanipa ta Puza, yani jina la wapi?
Yeah. Puza, yeah.
Njoo tuzungumze mzee wangu. Puza.
Mzee Puza kama anajitafuta hivi, all black everything, kasoro sneaker tu hivi.
All black.
Ndio imekaa nyeupe.
Ni aje mzee wangu?
Da, poa.
Kwanza umetisha sana kumkamata Byser kwenye kazi na everything si kitu rahisi sana.
Da, asante sana bwana.
Kwako imekuwaje? Mbona naona kama imekuwa easy sana.
No, it's a dream come true kwa sababu producer wangu hapa Mason alikuwa anajua kwanza kwamba one of my dreams ni kufanya kazi na Mr. Blue kwa sababu amekuwa role model wangu kuanzia niko naanza music. Maana muziki mimi na Mason tumeanza kitambo sana.
Yeah. Okay.
Yeah, kwa hiyo nimekuwa namsikiza sana Blue from way back na nilikuwa na wish kufanya naye ngoma na nimeweza kufanya hivyo.
Byser na madini ya kutosha. Kwa maana ya mashairi, uandishi, flows, everything.
Na ndio maana
Umepata kitu kutoka kwake wakati mnafanya kazi yenu ya pamoja?
kikubwa sana, kikubwa.
Na ni
Kama yeah.
kitu gani ambacho unahisi kime impress Mr Blue kufanya kazi na wewe?
Amekubali talent yangu. Yeah, kwa sababu nilimsikiza
Wewe unadhani una talent kuliko wale wote ambao uliwahi kumfuata yeye afanye nao kazi? Bwana.
nakubali kazi yangu. Pia kitu ambacho kikubwa nilijifunza kwake alipokuja studio, that was epic yani. Kwangu mimi nimeona kwa sababu alivyoingiza vocal it was one of the yani surprise thing niliona, kwa sababu alikuwa very fast kwenye kufanya na kwenye kuandika na kuingiza vocal.
Amekubuhu weni upande huo.
Amekubu yani nilikuwa nasimama pembeni hivi nikawa surprised, nikaona Mason yani kwanza hata Mason yenyewe kwenye kuwa kwenye mashine alikuwa kazi hamna kazi nyingi the way sisi tunafanya sometimes tunakuwa unarudia unaenda unajisikiza tena producer anakuambia njoo hapa fanya kitu fulani haijakaa sawa, lakini kwa yeye alifanya intakes haikuchukua hata dakika kama 15 minutes nadhani ilikuwa tayari.
Nice.
Una bana, unajua Mesen Selekta nikimwangalia namuona mtu fulani hivi ambaye, yeah, of course, yeah, mtu fulani hivi ambaye amebeba mambo mengi sana
Nese naye kitambo ujue humu ndani humu. Uko wapi wazee?
Wamewachia vijana madai yao.
kwenye career yake ya muziki, ushaelewa.
Yes, wamewachia vijana.
Mesen amebeba mambo mengi sana kwenye career yake ya muziki, amekuwa ni kijana ambaye yuko on and off, lakini mara nyingi sana unaona Mesen anatoka kwenye mainstream kwa sababu ambazo hazihusiani na muziki wenyewe. Unakuta familia, mara kapata msiba wa baba, mama, maisha yanakuwa yakiendelea, na hii naiona inaathiri sana Difatality kwa maana ya brand, studio kwa ujumla.
Hujafikiria Mesen kupata watu kama wanavyofanya kina Makochali au kina Davy Macod pale kwa Tachi, watu ambao in either way of course kuna kitu kinaweza kafanyika, ukafanya mastering, ukaja nayo ukapata mzuka, ukaenjoy kwanza from the scratch, jambo ambalo ni gumu wakati mtu ana stress.
Watamsaidia kazi.
Ya, unachokisema ni kweli na pia nishawahi kufikiria hilo swala. Ipo, lakini unajua unapotaka kuchoose, kuchagua, lazima ufanye chaguo ambao ni sahihi. Kwa sababu Difatality Music kitambo sana na mimi nimeipigania since day one na nimeanza na upcoming artist kuwatoa wasanii, kuwatengeneza mpaka wamefika. Kwa hiyo lazima nipate producer ambaye nahisi nafsi yangu itaridhika na itakubali, ambaye anaweza kawa na maajabu aidha kama yangu au yatakaonizidi mimi.
Lakini mbona kama Mesen, mbona kama game inazungumza lugha yako? Kwa nini nasema hivyo? Tulikuwa tunasikiliza wimbo Davizo, nikakwambia Mesen unajisikiliza. Siku hizi kuna ile raga ambayo ulikuwa unaifanya kwa kina Pamela Dafa mle kwenye umempata na nini. Watu wananyosha sana siku hizi. Hadi kina Whozu pia wanajitahidi kupita kwenye hizo njia. Inaonekana kama hata producer kukusample wewe ni jambo jepesi sana. Naamini hivyo kutokana na namna ambavyo unavyosikia sound ya muziki. Au wewe tena unaenda mbele. Maana kama ni hapa tulipo watu wameshakufikia, yani wanafanya kile ambacho unafanya siku zote.
Ya, unajua kikubwa kinachokuwa ni creativity, ubunifu. Kupata mtu ambaye atakuwa mbunifu. Tukiangalia producers wengi wanakuja wanapotea kwa sababu mziki wa aina fulani unapokuwepo kwenye soko atatokea producer anafanya mziki huo. Mziki ukichange, producer yule atapotea, watakuja maproducer wengine. Sasa kuwa na mtu ambaye anaweza akakaa muda mrefu. Tukimwangalia Blue toka kitambo yupo na anabadilika. Nani sasa hivi atakuwa kama Blue? Nani atakuwa kama Marehemu Ngwea? Kama nani? Hakuna. Yeah, kwa hiyo artist wanatokea sasa hivi wamekuwa kama bubblegum. Kwa hiyo mwenyewe nataka nipate producer ambaye nahisi atakuwa na ubunifu ndani yake.
Kwa hiyo
Atakutetea pia hata kama ukiwa
Yeah.
maombi ya watu kuwa producer katika
kimya.
The Fatality.
The Fatality Music yapo au hujapata pia?
Yeah. Ya, maombi yapo, watu wananicheck DM, wengine wananitafuta, nawaambia watume kazi, nasikiliza, wengine wanataka kuja pale kupata darasa, na washauri, tunapiga hivyo. Kwa hiyo ipo, kwa siku kitu mawazo ninayo kwa kifupi, kwa siku ikitokea itakuwa hivyo.
Eh? Mambo ya tena. Okay, kuzungumzia quality ya Mensen kama producer, kuanzia ubora wa kazi, ubunifu ambao tumezungumza.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka zile singeli singeli wakati fulani umezinyoosha kinoma. Sasa hivi ndo mchongo.
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini nimesikiza kazi ya kazi.
Na
Kazi, maana ngoma ya Puza inaitwa Kazi.
kazi, yeah.
Mdundo wa hii kazi nasikia kuna mdundo fulani hivi. Ni unaendelea na aina ya ufanyaji kazi wako.
Ndio.
Kwa hiyo nilichokuwa nataka kuongezea ni kwamba hata kama utahitaji mtu wa kufanya kazi badala yako, inatakiwa utulize kichwa kweli kweli.
Yeah. Ni kweli kabisa.
Yaani utulie haswa.
Ni kweli. Kweli kabisa.
Msije mkatoa boko mwisho wa siku.
Kweli kabisa.
Mesen rafiki yangu, hili swali liko personal kwako.
Ipa mdundiko pia imepita bana.
Of course,
Lakini umemaliza mzee.
Mesen
Ana lilobakiza.
ukimfungua Mesen unaona kama yeye katawala mziki kwa namna ambavyo amefanya kazi zake. Lakini nataka nikuulize kitu mwanangu. Najua wewe ni mwanadamu na sometimes unakaa lonely, unafikiria kuhusu baadhi ya mambo. Hujafikiria sasa uanzishe familia ili pale ambapo wazee wako walikuwa wanafanya tuanze kuendelea, maana mziki kama mziki inaenda no, so mbaya.
Yaani aoe.
So mbaya
Kwani
Au apate.
kama kwani
hajaoa?
Anataka kujua pale Jera mdodosaji.
JR. Kwani Menseni hajaoa? Menseni hajaoa?
Mesen sidhani kama Mesen ana mke Banetu una mke.
Mitoto ipo humo.
Nataka nipo hapa.
Unanielewa, lakini Mesen, unajua sometimes mimi nakuelewa personally, yani kwamba nakujua Mesen, nakujua na najua kwamba sometimes najua sasa hivi mwanangu ana struggle
Abana hata mtoto
Yeah, yani kwa kifupi labda niseme hivi.
au na njilinji huko.
Ya brother hapa JR anavyoongea ni kweli kabisa. Na huwa niko kwenye hard time sana.
kabisa kabisa.
Yeah, kutokana unajua bi mkubwa wangu amefariki siku ambayo siwezi kuisahau ambayo ni
Bana, mi samahani, naomba nimjibie JR. Kiukweli alichoongea JR kimenikumbusha kitu.
Yeah.
Umeona hii tarehe amekufa, tarehe ambayo amekufa mamangu.
Marehemu mama.
Oh, hiyo tattoo ya shingoni sio? Okay.
Mi babangu ameondoka, sidhani kama nitamuona tena. Ameondoka nikiwa mdogo sana.
Yeah.
Amerudi, niseme amerudi kwao.
Inua tu hiyo usimame urelax.
Umeona eh?
Yeah.
Mamangu alipofariki kiukweli nilipoteza kabisa, yani nilikuwa naelekea kuokota makopo.
Naelewa.
Kwa sababu sina ndugu wengi na baadhi ya ndugu wa mamangu wote pia wamefariki. Lakini nilipomchagua mwenzangu na kuwa naye, yani nakumbushwa kama hivi mkiongelea ndo nakumbushwa kumbe na mimi yatima mzee.
Yeah. Kuna hiyo faraja yani.
Mesen, hauoni hiyo mwanangu, unajua zile simu hatupigi simu.
Pesa alifanyia kazi.
Hatupigi simu kwa sababu tunaogopa, tunaona da mbona kama tunakwenda kumtia kitu kingine kichwani mwanetu.
Alifanyia kazi hilo.
Ya kweli kama hivyo, kama Brother Dula alivyosema, litafanywa kazi kwa sababu matukio ya soon, kwa sababu matukio yameongozana.
Alifanyia kazi.
Bi mkubwa akafariki 2017 tarehe 25 Disemba, siku ya Christmas.
Amini mwanangu.
My father amefariki tarehe 26 mwezi wa 10, ilikuwa ni birthday yangu. Ilikuwa Jumamosi tumesherehekea.
Nakumbuka napiga simu ninapa afu kanikata juu kwa juu.
Tarehe 26 ilikuwa birthday, 27 ilikuwa Jumapili, 28 mzee akafariki mwezi wa 10.
Do, pole sana.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimetokea hivyo, kwa lazima still nijipange kwa sababu kuwa na familia bora nayo, kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Pyuza, vipi wewe mzee wangu? Tunazungumza habari za familia ujue hapa. Unaona?
Pyuza, Pyuza, Pyuza unaingia kwenye
Unaona watu wa macho tu hapa vipi bana?
Ndio anaanza anza, kwa hiyo
mwanao hajatikisika, hajawahi kukaa kalia peke yake.
Wewe vipi mzee wangu?
Pisa akasema yeye ndio mwanzo bado.
Mi bado niko single. Niko single.
Picha linaanza. Nilishawaambia neno single kwenye biashara ya muziki inalipa sana.
Hivi kwa nini asema uliongelea kwa upande wa wanawake bwana Dula?
Kote kote, hata wanaume.
Sio wanaume jamani. Kwa sababu alisema Blue hapa ilikuwa ni off mic eh? No. Alisema alikuwa ana watatu ambao mke wake alikuwa anajua na tayari ana mke. Kwa hiyo kwa mwanaume inaweza ikawa ni rahisi kidogo kuliko kwa mwanamke.
Aya, sasa huyu yuko single sasa, mtoto wa kiume.
Mimi nitaka nijue kitu. Hivi kwa nini wasanii wengi sasa hivi ambao ndo tunawafahamu na wengine ambao wanaanza sasa hivi? Yaani ukimuuliza kwamba umeoa, anakwambia mimi sijaoa, nipo single. Ni kwamba mnaogopa yaani sio mnajipiga mapata, yani kwamba msi nanilio au ni inakuwaje?
Yaani mwenyewe umesema uko single.
Hapana, kwa mimi kusema niko single, I mean it. Sababu Mesen amekuwa rafiki yangu mkubwa sana. Zaidi hata ya rafiki na naweza kusema ni part of my family kwa sababu tumekuwa wote sehemu moja, hata kimuziki, kila kitu, yani tumeanzia wote. Kwa hiyo mimi anajua vitu vyangu vingi. Nilikuwa na girlfriend, nilikuwa naye, nimekaa naye Mwanza kipindi nasoma chuo like for 6 years. Ikatokea vya kutokea tukaachana.
Okay, una muda gani sasa hivi umekaa single?
Single almost half an year sasa hivi, mwaka na nusu.
Kwa kini mechi za ugenini kama kawa.
Mwaka mmoja.
Mechi za ugenini, mimi sichezi mechi za ugenini.
Kwa hiyo utakutuambia muda wote
Ama mimi
Mimi
huo ulikuwa umekaa
sitaki
za home tu.
tu.
bana. Mimi sitaki.
Mimi ugenini na mimi nacheza za nyumbani tu.
Sasa nyumbani yuko nani sasa nyumbani? Uko single wewe?
Uko single.
Okay, sasa.
Hawajanielewa bado. Hawajanielewa.
Nimekuelewa. Vitu kama hivyo ni basic. Sisi ni binadamu, huwezi kuzuia. Lakini kuna vitu, kuna some friends with benefit hivyo.
Kwa hiyo kifupi unaruka ruka.
Sasa sio single.
Unaruka ruka, hamna cha some friends wala benefit kitu hapa.
Amesema friends with benefits. Kwa hiyo katika friends with benefits hujamuona hata mmoja.
Hamna kitu kama hicho.
Kwa kweli kwa kuongelea, this is too personal, lakini naongea kwa ufupi tu.
Ndio.
Mimi kuachana na girlfriend wangu ilini distract sana sababu ni mtu ambaye nilikaa naye sana kwa muda
Yeah.
Sasa kwa nini ulikubali kumwacha kama ndio hivyo?
mrefu. Ilitokea tu. So kama
Ilitokea vipi?
Kashindwa kumwandikia msichana mizuri.
Kwa hiyo
amna ilitokea, it was, siwezi kuongelea hichi kitu, it's too personal.
Ulimfumania?
Hapana, it's too personal.
yaani alikuumiza kiasi kwamba ukaweza kuvumilia kwa huo mwaka mzima wote bila kuwa na girlfriend mwingine na huwezi kuwa naye akitokea.
Yaani it's too personal. Siwezi kuongelea hilo so.
Haya basi niambie kuhusiana na kazi yako, kazi ambayo umefanya na Baisa, Melson akiwa ameinyosha, amewamba.
Hii kazi ni my new music project ambayo nimeifanya baada ya nimeshawahi kufanya nyimbo na Mesen, lakini sijawahi kuwa na, sikuwahi kufanya serious I mean promotion au kuipromote kazi. Ila baada ya kupata management sasa hivi ndo kazi ya kwanza kama nimefanya under Titus ambaye ndo mtu anaye support mimi, manager wangu. Tuweza kukutana naye Arusha, akaweza kugundua talent yangu na kuikubali. Nikaja Dar, nika connect na Mesen, producer wangu ambaye namwamini, na tukakaa tukatengeneza from the scratch, tukatengeneza beat na nikafanya verse ya kwanza ila tukawaza kwa sababu nilikuwa na dreams zangu nifanya na Baisa, lakini kutokana na management yangu pia ilikuwa rahisi kumpata Baisa sababu ni one of my dreams, yani kama nilivyosema toka mwanzo. Kwa hiyo tukampata na kazi ndo tukafanya hiyo hapo, akaja Baisa tukaingiza vocal and Mesen Selekta.
Oh yeah.